Uume ule ukanyonya kidogo, ukaunyonya hata kwa dakika angalau 5-6. Najua wadada mtakuwa mnanielewa naposema mboo kubwa, mnaelewa wenyewe. Ikishaingia hiyo mboo nene, hiyo huumia hata mboo iwe kubwa vipi. Hiyo atakuingizia polepole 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 mpaka ana mboo kubwa inawaka hivi, kubwa afu ndefu. Kifo cha mende ni staili fulani hivi wanaitumia wanawake wengi au wanaume wengi, au naweza nikasema mwenye mboo kubwa. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya vipindi vya Usiku wa Mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba kama hivi. Na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitazungumzia ni namna gani au ni staili zipi za kulala na mwanamume mwenye jogoo mkubwa au naweza nikasema mwenye mboo kubwa. Najua wadada mtakuwa mnanielewa naposema mboo kubwa, mnaelewa wenyewe. Au unakuta mwingine ana mboo kubwa inawaka hivi, kubwa afu ndefu. Mwingine akiona jamani naogopa. Kuna baadhi ya wanawake wanapenda sana mwanaume mwenye maumbile manene. Baadhi ya wanawake wanaopenda maumbile manene, wao wanapenda sana mwanaume akiwa na umbile nene, kwa sababu atakapomuingizia inafanyaje? Ina burst. Sasa katika hiyo hiyo mboo nene hiyo kuna staili za kufanya nazo, maana kuna baadhi ya staili ukikaa unaumia wewe mwanamke, kwa sababu mwanamke kama mwanamke jinsi alivyoumbwa maumbile yake ni laini sana. Kuna ukaaji mwingine akifanya mapenzi na mwanaume wa design hiyo anaumia. Kwa hiyo zipo staili ikiwemo wanaita staili ya kifo cha mende. Staili ya kifo cha mende ni the best sana kuitumia kwa wewe mdada ambaye unaona umeshakutana na mwanaume ambaye ana umbile kubwa. Kuna baadhi ya watu labda wanaweza wasinielewe. Kifo cha mende ni staili fulani hivi wanaitumia wanawake wengi au wanaume wengi, staili ya kulala chali hivi. Kwa sababu utakapoitumia ile staili ya kifo cha mende au staili ya kulala chali, ule uume utaingia kwa upolepole, afu utakaa vizuri zaidi, hautakusumbua sumbua zaidi kama ambavyo ungeutumia kwa staili labda nyingine ambayo inakuwa inakuumiza we mdada. Sababu staili kama hiyo atakuingizia polepole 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 mpaka itakapokuwa imekaa vizuri, utaona yenyewe inaingia. Hiyo huumia hata ambao iwe kubwa vipi, hautaumia kabisa kabisa. Lakini vile vile ikishaingia hiyo mboo nene katika polepole, ukijikimbiza wewe mwenyewe utasababisha kujichubua, utasababisha kupoteza ladha ya tendo la ndoa. Kwa hiyo utakatika polepole kwa hisia taratibu, na hatimaye mtafika na mtamaliza. Lakini pia staili nyingine ambayo nilitaka kuizungumzia, unaweza pia ukaifanya na ikakaa vizuri. Mimi napendaga, naona the best sana ukasimama kukawa kuna kiti pembeni. Hizi ndo zile staili ambazo mimi nazitaga staili za utundu utundu, utundu mwingi tu, staili ambazo hajui kila mtu, unazijua wewe na wewe mwanaume wako hiyo siku ambayo mmekutana. Utachukua kiti chako, kishaweka kiti hapo pembeni, utanyanyua mguu wako, utapandisha pale kwenye kiti. Ukishapandisha mguu kwenye kiti, nadhani unajua utakuwaje. Mguu mwingine umekanyaga chini, alafu then mguu mwingine umeweka either kwenye stuli au kwenye kiti, au kama kutakuwa kuna sofa, chochote ambacho unaona kinafaa kuwekewa mguu pale utawekea. Ukishawekea hapo utaona kabisa huku kwenye sehemu yako ya uke kumekaa wazi. Kwa hiyo mwanaume naye atakuja, ataweka mguu kwa pembeni, mtaangaliana, kisha mtaingiziana. Kuna baadhi yao wanasema mimi staili siwezi na nishinda. Ile staili ni tamu sana na ni simple kwa mtu mwenye umbile kubwa kama lile. Umekutana na mwanaume unakuta amejaliwa, wenyewe wanasema mashallah, umbile lake limejaa sana. Kwa hiyo utafanya naye pole pole kwa staili ile, na kama hujawahi, hebu kaijaribu leo, utakuja kuniambia ina ushuhuda, kwa sababu ile staili inaongezaga utamu wa tendo, hauchoki. Ile wima wima kwanza inakupa mazoezi hali fulani, kama unafanya mazoezi kidogo pale unaona kama unaumia, lakini haumii. Weka mguu vizuri na mwanaume wako aweke vizuri, mtakuwa mmeangaliana hivi. Alafu kisha utamsogelea kwa ukaribu zaidi. Ukishamsogelea Shika ile mashine yake, utaingiza polepole, ikiwezekana before, kabla ya kuingiza. Kisha simama tu pale, umeweka mguu hivi, umeweka mguu, unaweza wewe mwanamke ukachukua uume ule ukanyonya kidogo, ukaunyonya hata kwa dakika angalau 5-6, ili kuleta zile hisia za haraka, kuamsha hisia za haraka, alafu pia kuongeza ute ute hata kwa upande wako na kwa upande wa mwanaume. Kisha utajiingizia katika mkiwa mmekaa vile vile. Wewe simama, weka mguu, kajaribu, utakuja kuniambia. Na huyu anasimama anaweka mguu, mnaangaliana hivi. Kisha utasogea, utamsogelea, utafanya, utafanya, utafanya mpaka hatimaye atamwaga. Ukimaliza, ukiona kwamba bado hujatosheka na umeshamaliza na kaisha maliza pale, labda kashafika, lakini bado unahitaji tena kuongeza. Staili nyingine ambayo mimi napendaga kufanya au ambayo naonaga the best, haiumizi hata kama mtu ana umbile nene vipi. Staili ya ubavu, staili ya ubavu sana, staili ya ubavu kwa ubavu pia huwa the best. Unamwekea paja lako hivi, kisha mwekea yeye, atakusogelea, atakuingizia hapo, huwa naona inakuwa the best. Lakini kama atakuwa na umbile kubwa, ukimpa ile chuma mboga utakuja kuniambia utaumia sana, japokuwa wao huwa wanapenda sana ile staili. Kwa mwanaume ambaye ana umbile kubwa huwa inaumiza, kwa sababu ile inaenda kukorokochola kizazi, yani ukinama hivi ujue kizazi kimekuwa nyuma. Kwa hiyo mwanaume atakapokuja kuingiza, labda atumie akili sana, polepole sana, kwa sababu hata atakapojitahidi kuingiza polepole kule mbele, wanaume tunawajua, akishaanza kukaribia kufika, kuna namna anabadilika spidi, anaanza kwenda mbio. Sasa kutasababisha wewe kizazi chako, ndio unakuta wengine wanasukumwa vizazi, unakuta mwingine ukishafanya, ukitoka hapo hata kutembea, unatembea mguu umeuachia huku na mguu mwingine umeupeleka kushoto, kutokana na ile situation. Kama unajijua una uume mnene, umekutana na mwanamke na mwanaume ana uume mnene, akikuomba staili hiyo ya chuma mboga, mwangalie sana. Yaani mwangalie sana, uangalie sana, inawezekana ukachubuka au kama haujachubuka, kizazi chako anakuwa anakisukuma hivi, anakisukuma kwa sababu atakuongopea, anafanya polepole, halafu baadaye mbele huko akishavurugu akili, maana pale huwa kuna akili mbili, kuna akili ile unayoingia nayo, halafu kuna ile akili nyingine ambayo unataka kutoka nayo, ile ndio mbaya zaidi. Akishakaribia kufika, utaona anabadilika spidi, anaongeza spidi, anaongeza spidi, anaongeza, anaongeza, asikii hapo hata ukimshika mpaka amemaliza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nachotaka kukufundisha we dada. Ila kama unamudu mapigo hayo, mpe staili zote. Ila kama unaona mapigo haya mimi kwangu ni mazito, basi fanya hizi staili tatu tu ambazo nimekufundisha, inakuwaga the best, ni nzuri sana. Staili ya kwanza utafanya ubavu huo, ukimaliza utasimama, bado una nani, kuna hiyo chuma nani, kifo cha mende, hiyo chali, utalala chali, atakuja juu. Hizo zote huwa ni nzuri na haziumizi na zinakaa vizuri na unakuwa salama kabisa. Asante sana mfuatiliaji wangu wa vipindi vyangu vitamu vya usiku wa mahaba, vipindi vya mapenzi kama hivi. Endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa.